Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizi ni picha. Hizi ni picha za mwanadada Zuchu ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha bwana katika muonekano wake ule ambao Zuchu aliingia nao pale kwa Juma Jux. Unaona bwana, Zuchu aliingia nao pale kwa Juma Jux na kiukweli alikuwa amependeza sana, muonekano fulani hivyo wa Kihindi na nini. Zuchu ameposti alafu hakuandika chochote kile. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema umewaka sana msanii wangu, mke wa Simba, biharusi wetu mtarajiwa, ulipendeza sana dia, tunasubiri tu Ramadhani ikaribie, Nasibu pia aoe. Akijifanya yupo bize tutamuozesha hata usingizini mpaka mke mashahe, kwamba mpaka mke mashahe na shehe kaondoka, mpo saba. Huyu akasema pia kwamba kubababeki hiyo inaitwa liwalo na liwe. Kwa sasa kwamba mbona mnamng'ang'ania kuoa, kuna nini? Akasema pia kwamba kufanyana bila ndoa ni dhambi. Akasema pia kwamba our queen, kwa sababu kwamba kama unamkubali Zuchu gonga like hapa. My Zuchu, mke wa bosi da Zuchu anasema kwamba wewe unanikosha sana kipenzi. Sasa dada yetu unaelekea kuolewa kwamba sasa dada yetu anaelekea kuolewa, chereko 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 alolololo. Akasema kwamba Zuchu mrembo, my superstar. Mashallah da Zuchu umependeza sana Zuchu wangu. Santa anasema kwamba ambia halo. Akasema kwamba Queen my favorite star, Queen Zuchu. Kwani jamani hivi ndoa anaandika binadamu au mbona mambo ya ajabu, mbona mna mambo ya ajabu sana? Mmeacha kabisa kumtakia heri kwenye kazi zake, kutwa kumwombea madua ya kuolewa. Anasema kwamba hiyo siku ikifika ataolewa tu, hebu mwacheni dada wa watu bwana, mnazidi kumtia stress. Kwa sababu kwamba ukweli kabisa wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa sababu kwamba wanamwandama sana ise, mnaboa kwa kweli. Kwa sababu kwamba kazi kweli kweli wanaboa ajabu. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, okay. Yakasema kwamba umependeza sana, chukua makopa yako. Yakasema pia kwamba mashallah you look so gorgeous. Beautiful from head to toe. Yakasema pia kwamba Bizuhura mzuri mashara. Yakasema pia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye dira, Mwenyezi Mungu ndo dira yetu. Watakusema lakini ipo siku midomo itajaa mate. Binadamu hawana shukurani. Mambo mazuri yanakuja. Anasema kwamba maisha ni vita na watu wa karibu ndo maadui. Punguza hasira, ishi vyema na wenzio. Ipo siku itakuwa historia. Mwenyezi Mungu awape moyo wa upendo baina yenu. Yakasema pia kwamba from Nigeria I love you so much Zuchu. Na nakutakia heri. Huyo ametokea Nigeria, mbona ameandika Kiswahili? Nakutakia heri kwenye penzi lako na Diamond. Kwa sababu kwamba I was waiting for single shots. Anasema kwamba of this outfit best look you ever had. Anasema kwamba mashallah, ulipendeza mno. My favorite Queen Zuchu. Maskini Diamond Platnumz asipokuoa kwa kweli atakuwa hajakutendea haki. Best female musician of all the time from Tanzania, nchi ya Mama Samia mitano tena. Kwa sababu kwamba you are so beautiful, much love from Nigeria. Kwa sababu kwamba what a beautiful dress and the Zuchu looks take away. Kwa sababu kwamba dada unatunyosha tu, unajua kupangilia nguo, hongera sana. Umependeza sana Zuchu, hakika Mungu alikuumba. Khadija Kopa akazaa, nakupenda sana. Kwenye Zuchu nakupenda sana da Zuchu, Mungu akulinde jamani, Mzanzibari wangu mwenzangu, number one female artist in Tanzania. Shida ako ni moja tu, huwa ujibugu comment Zuchu. Yakasa kwamba we ni mzuri sana, umependeza mno. Kwa sababu kwamba wanaoamini Zuchu ataolewa na kabla ya Ramadhani, like hapa. Yakaja akasema kwamba yakaja akasema pia kwamba why do we have to allow our loved one like Zuchu to marry a wrong person like Diamond Platnumz? Wakati ana muda wake mzuri tu ambao anaweza akachagua mtu sahihi katika maisha yake. Anasema let's wish her best in selection of husband because that will be her rise or downfall. Yakasema pia kwamba da Zuchu mtoto wa Mtoto wa pwani, sema kwamba nakupenda sana. Huyu akasema pia kwamba kuna mijitu imekazana, hauolewi hauolewi. Ukiangalia wao hawana hata ndoa na umri umeenda. Hata ye mwenyewe anasema mwenzie haolewi, ye mwenyewe kwao wanajiuliza ataolewa lini. Fyu, hebu mfungage midomo yenu bwana. Na mengine yanatoka familia hata haijawahi bahatika kunusa hata hiyo ndoa. Hata sogea tuishi, alafu anamletea shobo Zuchu wa watu. Yakasema pia kwamba usitufokee basi. Yakasema kwamba nimechukia, wanafikiri ndoa ni nyashi, kila mtu anayo. Yakasema kwamba ulipendeza sana kama wewe ndio biharusi vile, sijapenda. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kuolewa sio kuona pepo. Anasema if umeandikiwa it happen. If not enjoy your life. Una hela, unapendwa, mziki wako unazidi kukua siku hadi siku. Mama yako unamfurahisha, ndugu zako umewainua. That is enough to make you happy. Kwa sababu kwamba kichuna wetu huyo superstar wetu Kajori wangu jamani, always loves you, Zuchu. Huyu akasema pia kwamba mashallah, anasema kwamba mtoto mzuri, pendeza sana Shogile, ngoja nikazane kukuombea na wewe, tuje tule pilau. Akasema kwamba sio wewe ndio tuje tule pilau. Kwa sababu kwamba naam, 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 mashallah. Kwa sababu kwamba ukiniblock leo tu, wiki ijayo tunaonana Bi Zuhura. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu my role model, tunakupenda sana. Huyu akasema kwamba mashallah, best female artist, Zuhura wangu, my love, umependeza mno boss. You look so gorgeous. Diamond Platnumz alisema anaoa mwezi wa 3. Tuko macho wala hata hatujasahau. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.